Na hakika hii umeipata ya Queen Darlin, dada yake au mdogo wake msanii Diamond Platnumz ambaye anafanya vyema kabisa kutoka katika lebo ya WCB Wasafi. Sasa Queen Darlin alichokifanya huyu mwanadada akaona isiwe shida bwana. Kwani kitu gani? Akaenda akabeba mume wa mtu. Inasadikika amefunga harusi ya kimya kimya, ya chini chini, kiasi kwamba hata media hazijapenyeza penyeza, na yawezekana ilikuwa imepangwa kutoka kwa upande wa familia yake, lakini pia hata katika upande wa media kwamba bwana, tukio hili tunalificha linakuwa chini chini. Basi ndio hivyo, kaopoa mzigo Queen Darlin, kaolewa, kapiga ndani ya shela, japokuwa watoto wa Uswahilini, vijana wa Uswahilini hawajaenda kulawali kama inavyotakiwa katika sherehe zetu za Kiswahili. Hivyo basi imekuwa ya kimya kimya sana. Sasa siri ambayo ipo kutokana na hizi vitu ni kwamba, kutokana na hii harusi ni kwamba imefanyika kimya kimya sana, ni kwa sababu huyu mume wake aliyemuoa Queen Darlin ni mume wa mtu. Ya ina maana yeye Queen Darlin amekuwa mke wa pili, kwa kakubali majukumu ya kuwa mke wa pili. Hivyo mke wa kwanza alijisikia vibaya, unaambiwa mpaka anaumwa, akaumwa, akapelekwa hospitali kutokana na pressure ambayo alipata, sababu hakutegemea kama mume wake atakwenda kuoa mke mwingine. Na sababu kubwa inayosemekana kwamba mpaka ameenda kuoa mtu mwingine ni kwa sababu yeye hajazaa, hajapata mtoto, ni muda mrefu wapo katika mahusiano, katika ndoa, lakini mtoto hajapatikana. Sasa mume akaona yeye bwana we, wanawake wote wengi huko mtaani, isiwe tabu, ngoja nichepuke nikapate mtoto. Kwa hiyo Queen Darlin kilichosababishwa mpaka aweze kuolewa katika ndoa hii ni kwa sababu ya mimba aliyopata kutoka kwa huyu mwanaume. Akapata mimba, then basi akaamua afunge harusi ili waweze kulea hicho kiumbe au huyo mtoto. Mtazamaji, una maoni gani kuhusiana na hili swala ambalo limefanyika kimya kimya? Ni kwamba media zimekuwa kimya, zimepoa. Kilichokuja kuripotiwa ni baada ya tukio zima kuisha, Wasafi Media au Wasafi TV ikaenda kuchukua tukio baada ya kufunga harusi. Kwa hiyo Queen Darlin kakubaliana na matokeo kwamba yeye ataishi vile itakavyokuwa, hata angalia maneno ya watu watasema nini au itakuwaje. Sasa wewe mtazamaji unazungumziaje hili swala? Je, ni sahihi kwenda mke wa pili au kwa vipi, kwa status yake alivyo yeye Queen Darlin au ni vipi? Kwa jinsi alivyo, kwa maneno mengi mengi na nini ilivyokuwa chini chini, ni kwamba huyu mwanadada alikuwa amejikatia tamaa kwamba sidhani kama ataolewa, lakini sasa kaolewa, kakaa ndani ya shela. Kama hivyo kapendeza na nini. Hapo ni picha tu ambayo yuko na Mbosso, ambapo kipindi hicho baada ya harusi Mbosso alikuwepo. Kwa hiyo mshikaji yuko karibu naye sana. Toa maoni yako kupitia ukurasa huu wa comment hapo chini, ukatuambia nini maoni yako, na usisahau kusubscribe. Asante, bye bye, next time.